Roho wake zaidi, ambaye Roho Mungu asitende dhambi, ili ya kwamba asimtundike tena Yesu pale msalabani kwa mara nyingine. Sema amen. Unajitolea na moyo wako wote. Unapojiachilia unajua kwamba Mungu yupo, atakuongoza, atakusaidia. Na wakati Roho wa Mungu yuko, atakuongoza ufanye dhambi, atakuongoza utende mambo mazuri, atakuongoza hata wewe mchungaji. Unapokuwa kanisani, unajua uko na mdogo wako, lakini utapata ule Roho wa Mungu alitoka ndani mwako. Unataka kuimba ndio wewe, kuhubiri ndio wewe, kufundisha ndio wewe, nini ndio wewe. Sio Roho Mtakatifu huyo. Kwenda. Bwana Yesu apewe sifa. Roho Mtakatifu ana vikao vyake. Wakati anapowachilia Roho wa Bwana kufanya kazi, anawachilia kila mmoja, na Roho wa Mungu anashuka, na anaposhuka anajua huyu ni mwalimu, anajua huyu ni mhubiri, huyu ni nabii, huyu ni mtu fulani mwimbaji. Lakini wewe kanisani unataka kufanya kila kitu yote. Sio Roho Mtakatifu, ni Roho Mtakatifu, roho wa majivuno. Yesu alitufilia, alituambia ametuachilia Roho Mtakatifu atusaidie, atuongoze. Ndio amewacha roho kwako. Leo ingekuwa nimewachiliwa roho niko peke yangu. Mimi ndio kuimba, mimi ndio kufundisha, mimi ndio kupangusa, mimi ndio kupanga viti, mimi ndio kupiga keyboard. Is it wrong? And you say you have a roho, which is a roho that you have it. Ni roho gani hiyo? Sio roho wa Yesu aliyetufilia msalabani. Bwana Yesu apewe sifa. Roho wa Mungu ni mtamu. Anapokaa ndani mwako, imagine roho wa Mungu ni mtamu sana. Tena ananga wivu. Sema amen. Ni roho mpole. Roho Mtakatifu sio mtaka kitu. Anashuka ndani na anafanya kazi kwa njia nzuri. Sema amen. Na anawachilia vipaji ndani ya wengine ili watumike. Bwana Yesu apewe sifa. Na kuachilia na vipaji ndani ya wachungaji na kuraise wachungaji kanisani ili wapanuke, watoka waende wafungue, ule mwingine Kabangware, ule mwingine Kotokota, ule mwingine wapi. Roho wa Mungu anapowachiliwa anafanya kazi. Sema amen. Maraise wachungaji wangapi? Na baba, maana ni roho wote, hiyo ni roho. Hata mchungaji kuzaliwa kanisani, do you know that's a roho? Yeah, it's not easier. Sema amen. Basi kanisa linaonekana saa hizo, kanisa Roho Mtakatifu anatembea. Kanisa linaonekana Mungu yuko anafanya kazi. Kanisa lisilozaa hata mchungaji mmoja kanisani, hilo kanisa limekufa. Roho alilala, roho atembei. Hello? Hello? Are you there? Bwana Yesu apewe sifa. Huyo roho anakuwa amelala. Alienda safari hajarudi, siku ile atarudi, basi ndio ataanza kuzaliwa kanisani. Tuwe watu wa unyenyekevu, tuwe watu wa kukubali roho atuongoze, tuwe watu tutembee katika njia ambayo ni ya Yesu Kristo, jinsi Mungu alivyojitolea mtoto wake wa kipekee. Leo hii uambie kwamba huyo mtoto wako wa kipekee tunataka tumchukue tumkufe, basi hiyo kanisa ni worship. Mbona wakusemako Yesu ni devil, wakusemako Mungu ni devil worship? Kwa sababu ametoa tu mtoto wake wa kipekee. Peke yake tu. Mbona hata Isaka, mbona wakusema pia Abrahamu yeye pia ni devil worship? Ametoa mtoto wake wa kipekee. Why you Christians? Why you Christians? Why? Why you Christians? Bwana Yesu apewe sifa. Tuwe watu jasiri katika Mungu. Bwana anazungumza kwa wale watu tuliopokea Roho Mtakatifu. Wakati alipomimina Roho Mtakatifu, akapaa akaenda, na alikubali kufa ndani mwetu. Mbona tusitembee kama watoto wa Roho Mtakatifu? Ukimwona mwenzio hana, unampa. Ukimwona mwenzio ana njaa, chukua mpe. Ukimwona mwenzio ana uchi, mpatie nguo avae. Bwana Yesu apewe sifa. Huyo ni roho ambayo Yesu alikuwa nayo. Alipoona katikati katika nyumba yake kunafanya sarakasi, basi aliingiwa na roho ya uchungu.
Angusha mission kule, kwa sababu sio kazi yake sasa inatendeka mahali pale. Wacha tuzingatie neno la Mungu siku zote, tumshike Mungu na kusimama wewe mshirika na kunyenyekea, kuombeni kwa ule mchungaji uko nayo. Bwana Yesu apewe sifa. Utakapoogopa mtumishi wa Mungu uliye naye, basi umeogopa Roho Mtakatifu, maana Roho ni yule ambaye unamuona uko naye mahali pale. Mpanguse, mumsamehe tu, wacha dhambi zake nibebe. Kunaye hapa? Halo. Wewe wa kwanza kuchukua tairi na kuwekelea, achomwe kabisa, badala ya kusema please can I forgive her? Ameiba nini? Uko naye, leta turudishe. Watu wa Mungu tuwe watu tofauti, ndio Yesu aweze kutubariki na Roho wa Bwana kutuongoza tuwe watu tofauti wa kutembea katika njia za Yesu Kristo, jinsi Mungu alitembea katika njia nzuri, jinsi alivyomwona mwanawake wa kipekee. Tutembee kwa ufalme wa Mungu. Roho wa Mungu atutumikie, Roho wa Mungu atuongoze. Roho wa Mungu anaangalia ni nani atashukia tu, ni nani atashukia aweze kufanya kazi yake jinsi vile anavyotaka. Sikana kwamba Yesu amelala. Mungu anatuangalia jinsi tulivyo, anaangalia ni nani anaweza kushuka ndani yake na atembee, afanye kazi vile inavyotakikana. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu anashuka kwa kila yule ambaye amemcha Mungu, na hata Bwana kutenda mambo makubwa ya ajabu, na Mungu na kupanua kanisa na kutenda maneno mazuri. Hakuna wakati kanisa linapungua, maana Roho wa Bwana anafanya kazi. Anajua kwamba huwa tunasema kwamba sisi mahali hapa mara nyingi nimesema hapo Uthiru Mungu huwa anatupenda. Unaweza pata Mungu analeta sura hii na wote ni washirika, sura hii ni wanachama. Jumapili ijayo analeta sura nyingine wanachama, maana anaona wakikua wote watakaa wapi? Maana anajua kwamba anaanza kuandaa mahali, lazima hawa watu waweze kupata mahali pa kukaa. Kwa hivyo Roho wa Mungu hufanya kazi na kusudi yake. Tutamuona Mungu siku zote. Bwana Yesu apewe sifa. Naweza furahi siku moja wakati Yesu anaporudi kunyakua kanisa, nione tukienda sote tukishangilia, basi nitashukuru Mungu takapokuwa sote tunashangilia kwa ajili ya uzuri ambaye Bwana ametutendea na kutembea katika njia ambayo Mungu ametaka tutembee. Sema amen. Bwana Yesu apewe sifa. Wangapi leo Yesu akikuja mahali hapa kuchukua kanisa, you are ready to go? Sinaona? Naona hata vitambaa hakuna yenye unaenda. Ni huku peke yake. Tubebe tu mikono huko. Bwana Yesu apewe sifa. Si mnaona vitambaa? Si mnaona waendi? Si mnaona? Ya, kwa hivyo hawatembei katika njia nzuri. Jioji mtu wa Mungu. Jioji. Kaniba Nyasaye abola tsimbabasi zya Nyasaye zililobisa mioyo chiru, tsimbabasi ho zya Nyasaye zirita bwoni bwetu bwosi, tsimbabasi zya Nyasaye zililobisa mioyo chiru, tsimbabasi baba zya Nyasaye zirita bwoni bwetu bwosi. Neema ya Mungu itatuosha, itaosha makosa yetu kama tutamkubali Yesu, kama tutatembea kwa njia zake, tutaoshwa dhambi zetu zote, tutakuwa watakatifu, tutakuwa watoto wanayependeza, watoto ambao wanamcha Mungu, watoto wanayemwogopa Mungu. Hata hakuna chochote utakacholia na Mungu akose kupa. Hauwezi lilia mkate na upewe jiwe ukiwa mtoto wa Mungu. Sema amen. Huwezi lilia samaki na Mungu akupe nyoka ukiwa mtoto wa Mungu. Is it true? Yes. Kile unacholilia na uombe katika imani na bidii, Mungu atakupa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo tusio watu wepesi wa kukata tamaa, tuondoe mizigo mizito, wale ambayo wana mioyo mizito, wale ambao hawatembei kulingana na matakwa ya Mungu. Wacha Mungu aturehemu na Mungu atusamehe. Naomba usimame dakika moja.